Hata mtu kama hana hekima akiumizwa, nimekwambia anapolia lazima uhakikishe umemsaidia kwanza, ndipo uanze masimango. Ndipo uanze masimango. Saa mtu anayolia, nenda kabla ya hiki wanachoita Biblia na theolojia hii, nenda kwa wazee wetu wa zamani. Hata mtu kama ni mwizi, wamesikia analia, watu wanaanzia kulia nyumbani kule kule. Hata wangesikia ni mchawi, wakisikia analia wanaanza kulia kule kule. Tena wanapolia wanakimbilia kule wanakolia, wanaenda kusimama naye. Kama kuna mtu amefariki pale nyumbani kwake, wanaanza kumsaidia kumhendo yule mtu. Kama ng'ombe zimeibiwa, baada ya kuseto lile jambo limeisha, ndipo wanapoanza kumfundisha kama mtu wa Mungu. Lakini wewe hili hautumii hekima. Ng'ombe hizi, panya road hizi, kipindi cha shida tulikwambia umejitakia. Hayo sikudanganyi, nimejitakia. Anayetaka kuyaponya maisha yake sharti ayaangamize, na anayetaka kuyaangamiza sharti ayaponye. Hakuna njia nyingine, njia ni hii, na wala siji kwenye njia yenu. Najua kuna watu hata mkiwa hapa au kwingine unaweza mkasema GWAJIMA mbona humtaji? Wewe uliwahi kuona nani aliyekuja hapa? Aliwahi kuja mwingine zaidi ya GWAJIMA? Nani aje hapa atake apigwe picha kwamba nimefika kwa Mbarikiwa? Alikuja ambaye alikuja kwa kujificha, alafu kesho yake akajificha. Abiudi tapeli. Abiudi tapeli ambaye aliogopa hata kusalimia ili asionekane alikuja. Huyo tapeli kama matapeli wengine. GWAJIMA peke yake. Ndio maana unaona we mtaje na misukule yake na nyota zake, unaona simgusi huyu binadamu. Pita kokote, pita kokote, hubiri chochote, roga chochote, uwe mchawi vyovyote, tetea wanadamu wasiumie, tetea wanadamu hadharani wasiumie. Na niwaambie hata msiojua, unaweza mbona GWAJIMA yeye haongei chochote? My dear, kwanza kule kujitokeza na kupigwa picha na kuwa wazi hapa, ile ni lugha ya siku nyingi, lakini nikuhakikishie GWAJIMA kwa sehemu kubwa ni mmoja kati ya watu wanaopigana vita pamoja nami. Hiyo kama nimemsemelea, nimemharibia, mimi ndo Mbarikiwa. Mtu mwema nitakutaja nikiwa hai, nitakutaja ukiwa hai. Alafu niwaambie, hata mimi nikifa, mhubiri pekee mnaweza kumpa nizike au ahubiri siku ya msiba GWAJIMA peke yake na Nara peke yake. Hawa akina Ramsi mkitaka kuchoma moto, choma moto akifika hapa. Mkitaka kumwacha mwache, lakini kama unajisikia kuchoma moto, choma moto hawa akina Ramsi hao. Mmesikia? Nilikuwa nimetafuta siku nyingi kuambia, mimi nikifa leo, mtu pekee ambaye mnaweza mkampa nafasi ya kuhubiri kwenye msiba wangu, GWAJIMA mpe nafasi hiyo ahubiri. Nara mtampa kwenda kuzika kule. Sasa haja kuwepo, mimi nikaondoka. Nimewapa tahadhari hii. Hiyo siku najua watajaa sana panya road wanaita wachungaji. Hubirini wenyewe tu. Hubirini wenyewe tu. Ila akiwepo GWAJIMA, mpeni ahubiri. Kuzika mpeni Nara. The rest wawepo tu kama watu waliokuja kusherehekea na kufurahia. Kwa sababu siku ya kilio, kama umeokoka vizuri, ni siku mtu anayesema anaposema naumia. Anaposema naumia, pale ndo mahali unapotakiwa uwe wazi kuonyesha unaumia wapi, nikusaidie nini. Unakuwa Bennett, unakuwa upande wake pamoja naye. Huo ndio wakati wa kulia. Kule kuja wakati wa tatizo, kule ni kusherehekea.
Kwa nimetaka nitoe utata huu. Inawezekana siku zote mnaonaga nataja, sitaji GWAJIMA. GWAJIMA ni mpigania utu wa watu. Kwa hiyo niwaambie na vitu ambavyo najua akisikia yaani wewe Mbarikiwa, ila hujaniambia wewe, haya nayajua mimi. Yaani Mbarikiwa mimi ni mtu ambaye sitakuwa karibu naye, ananiharibia. Mimi nitakutangaza wema wako nikiwa hai, hata nikikuharibia. Unaweza ukawa humuoni GWAJIMA hata mnayosema bandari. Maximilian yule askofu mwana mapinduzi ndio msaidizi wa GWAJIMA. Ndio askofu msaidizi wa GWAJIMA. Ndiye anayezunguka naye maeneo yote anayokuwa kwenye operation yoyote. Hajaniambia GWAJIMA, hajaniambia Maximilian. Kwa hiyo ukimuhisi, ukianza GWAJIMA mwenyewe atasema ona Mbarikiwa, GWAJIMA anajua hawezi, kwa sababu anajua, wanajua. Kwa hiyo hicho mnachosema si GWAJIMA haongei kuhusu bandari, ni kwa sababu akili yako ndogo. Unasema GWAJIMA atetei watu. Umemwona Maximilian alivyoenda NGORONGORO? Umeona alivyoruka mbinu za medani sijui. Alivyopita darini akaruka nyuma akaenda porini, akaanza kutoa clip ambazo kwa sehemu kubwa zile clip hata mimi nilimsema kwa nini ulikimbia, lakini baadaye nikaja kumuona kumbe ndo masoja. Kama alisikia baada nasema Maximilian kwa nini umekimbia? Mimi siwezi kukimbia. Brother, narekebisha, natengua kauli. Ile ndio ilikuwa usoja, kwa sababu kule kukimbia kwake ukatoa updates mbalimbali ambazo zisingeweza kutoka kirahisi tukazipata. Lakini kule NGORONGORO ilikuwa inaenda kufanya nini? Kutetea watu. Yeye ndio GWAJIMA. Uliinuka kipindi cha corona, uliongea. Jamani, kuna step, kuna stage. Pale mwingine unaweza ukatumia watoto. Haya, mimi naweza kusema mchungaji unatetea wengine, lakini mbona akina Sifa wamekana? Kwani nyie tumeona napo polisi? Nimewatembelea hapo? Ezekia tumeona napo polisi? Nimewatembelea hapo? Lakini walipokuja wengine amkuona mimi nimekuja? Stage, step yako maeneo mengine vitu fulani vya kiwango fulani ubebi wewe. Wanabeba watu kwa kiwango hicho. Nimetaka nikufungua akili uliyeko hapa na utakaye nisikiliza kwenye mitandao siku zote utakaonisikia. Wewe nikwambie, ukitaka ujue na yote utakaye peruzi, mimi GWAJIMA hapokei simu zangu. Wala hawezi kunipigia kwa sababu anajua akipiga tu akisema shalom, kesho niko mtandaoni. GWAJIMA alisema shalom. Hapokei simu na wala sikumbuki hata kama na namba yake. Sina muda naye kwa sababu hapokei. Anajua tu akisema Mbarikiwa, Mungu awe na wewe. Mimi kesho nauliza engineer, tuko hewani? Tuko hewani. Ngoja niwasomee message ya GWAJIMA. Anasema Mungu awe pamoja na wewe. Wasalimie kikosi kazi hapo. Mimi acha munite sina hekima, ila sitakufa na wema wala sitakufa na ubaya wa mtu. Nitaondoka duniani niko safi. Wabaya wote niliwaambia nyie ni wabaya, wema wote niwaambia nyie ni wema. Kwa hiyo nikwambie, mimi siamini njia gani ninayotumia kusaidia watu. Naamini kwenye matokeo ya mwisho kusaidia watu. Kwa maana unaweza kukuta GWAJIMA na njia yake hiyo ya misukule ya nyota. Mimi siamini kwenye manyota. Siamini. Mimi naamini kwenye kuchapa kazi na kuwa makini kwa matumizi na kuwa na mwenendo safi. Kama ni kuolewa, utaolewa kwa huo mwenendo safi. Kama ni kutajirika, utapiga kazi, utamwomba Mungu ili akulinde, akusaidie hekima na maarifa, akutie nguvu. Utapiga kazi, utakuwa na matumizi mazuri.
Utapiga hatua ya kimaendeleo. Mimi naamini hayo. Mimi siamini kwenye kurudisha nyota, siamini kwa wanaokuroga. Mimi najua lichawi namba moja ni wewe. Kwa nini wakakuroge wewe wakati benki kuna hela nyingi? Kwa nini wasikuroge mle benki? Wazungu wana mihela kule ndo wanao print. Kwa nini asiloge kiwanda cha wazungu cha hela akakuroge wewe na 650? Mimi siamini kwenye ujinga huo. Umesikia? Ila zina maana kwamba mwanadamu, mimi na mimi ndo yote yanaweza kuwa mazuri mbele za mtu yoyote. Mimi nachukua jema moja linaloweza kufunika mabaya yote.